Yaani ukiangalia tunasema kwamba Mchina aache kulalamika lalamika ovyo, kwa sababu kama analalamika lalamika ovyo na yeye ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, ni nani sasa ambaye ataweza kumdhibiti Marekani? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba Mchina imefika hatua sasa analalamika lalamika. Kwa ndugu yangu Mwakilembe nilikuwa nasema kwamba Mchina sijajua amekutwa na nini, lakini ni kwamba Mchina hapaswi kulalamika lalamika ovyo, kwa sababu ukiangalia kisiwa hicho cha Taiwan ni kisiwa chake, anasema yeye mwenyewe ni kisiwa chake kwa asili, na ni kisiwa hicho ambacho cha Taiwan ambacho kiliwahi kumilikiwa na Mchina miaka ya nyuma na kiliwahi pia kutawaliwa na Japan miaka ya nyuma. Lakini pia kiongozi mkuu wa kipindi hicho mwaka 1949, kipindi Mao Zedong anaingia madarakani, kiongozi aliyekuwepo madarakani mtaalamu Chiang Kai-shek, itakumbukwa pia alikimbilia China. Sasa kwa hoja yangu mimi Mwakilembe ni kwamba nasema kwamba Mchina aache kulalamika sana. Mchina analalamika sana kwa sababu ukiangalia kama kile kisiwa ni cha kwake anavyodai yeye, kama kisiwa kile ni cha kwake na cha kwake kwa asili, cha kwake kulingana na historia. Ni kweli kwamba historia inambeba Mchina, yani historia inambeba Mchina kwamba kile kisiwa ni cha kwake, ndio ni kweli, lakini muda sasa hivi na kipindi cha miaka ya tangu miaka ya 1945 mpaka leo historia inamkataa Mchina. Na cha ajabu ni kwamba watu wengi wa Taiwan, watu wa Taiwan, raia wa Taiwan ambao kwa asilimia 98 wanaongea Mandarin, na Mandarin ni lugha ambayo inazungumzwa na Wachina walio wengi. Kwa hiyo Mwakilembe ukiangalia kama Mandarin ni lugha inayozungumzwa na Wachina walio wengi, lakini Wachina hao hao hawataki kujiunga, hawataki kuwa sehemu ya China. Maanake ni hasara, kwa sababu ukiangalia maoni yaliyo wengi ya watu wa Taiwan ama Taipei wamesema kwamba wao hawataki kujiunga na China, kuna kwamba wamechagua kuwa upande wa magharibi, wamechagua kuwa upande wa manyang'au, wamechagua kuwa upande wa Uingereza, kuwa upande wa Marekani. Kwa hiyo ni kwamba wamesema kwamba wao hawataki chochote, hawataki ushirika ama ushirikiano wowote na China, kwa sababu huenda ni kwamba kwa miaka mingi sana mtu pekee walioisaidia Taiwan kafika pale ilipo leo, uchumi wa Taiwan, teknolojia ya Taiwan, maendeleo ya Taiwan kwa ujumla wake, Bwana Mwakilembe na wana IBM Channel, ni maendeleo ambayo yamechagizwa pakubwa na msaada kutoka nchini Marekani, kutoka nchini Uingereza ama Umoja wa kwa ujumla. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wenyewe wa Taiwan wamesema hawataki kuwa sehemu ya China. Sasa ukiangalia ni kwamba ni changamoto kubwa sana, na cha ajabu ni kwamba Mchina amechelewa sana. Ndio maana ndio ile kauli ya wanaosema Waswahili ya kwamba mchelea mwana mwisho wa siku hulia yeye, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia ni kwamba sasa hivi tunavyoongelea kuna mvutano mkubwa sana kati ya China na Marekani. Sasa je, Mchina aingie vitani? Ama so ukiangalia wazi ni kwamba Mchina amekuwa ni mtu ambaye analalamika. Mchina sasa hivi amegeuka kuwa mtu ambaye analalamika sana, mtu wa kulalamika lalamika sana, analalamika. Sasa China hatakiwi kulalamika kwa sababu isipokuwa tu Mchina anatakiwa kuchukua hatua. Kama kweli Taiwan ni ya kwake kwa asili, kama kweli watu wa Taiwan ni watu wake anavyosema yeye, basi sawa, anatakiwa Mchina apunguze kulalamika, achukue maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa ukiangalia ni kwamba China, kisiwa hicho cha Taiwan miaka ya nyuma kabisa, kama nilivyosema Mwakilembe na watu wengine, kwamba miaka ya nyuma Taiwan ilikuwa iko chini ya ilisha kutawaliwa na taifa la Ureno. Wareno walifika pale Taiwan mwaka 1640, 1624 walifika pale Wareno, wamekaa hata neno Taipei. Na Taipei maana ni sehemu nzuri, ni sehemu inayopendeza, ni sehemu inayovutia, lakini asili ya neno hilo Taipei ni asili ya neno la Kireno waliofika pale. Lakini pia miaka ya nyuma kisiwa hicho Kimewahi kuwa chini ya utawala wa Japani kwa kipindi cha miaka isiyopungua 100. Kwa hiyo kisiwa kile pia cha Taiwan kimeathiriwa pakubwa sana na Wareno walivyofika pale, kimeathiriwa pakubwa sana ndugu yangu Mwakilembe na Wajapani. Lakini pia baadaye pia kidogo pia kisiwa hicho hicho kimewahi, itakumbuka pia mgogoro wa China kwenye Chinese Revolution. Chinese Revolution ya mwaka 1949, kipindi Mao Zedong anaingia madarakani, itakumbukwa aliyekuwa kibaraka ama kiongozi kibaraka wa Marekani, kibaraka wa Uingereza Chiang Kai-shek alivyoshindwa vita, alivyoshindwa mapambano, akaamua kukimbia eneo lile. Akakimbilia wapi? Akakimbilia Taiwan. Na historia inasema kwamba Chiang Kai-shek alivyokimbia kutoka China akaenda Taiwan, alikimbia na raia wasiopungua milioni 1 mpaka milioni 2 ambao wote kwa ujumla wao waliingia wakaenda kuishi Taiwan. Na baada ya hapo kisiwa hicho kimeendelea kuwa chini ya ufadhili na uangalizi wa Umoja wa Kimataifa, lakini pia kiliendelea kuwa chini ya utawala wa Japan mpaka pale Japan alipopigwa na Marekani Nagasaki na Hiroshima mwaka 1940 na ngapi? 49. Mwisho wa siku ni kwamba Mjapan akalazimishwa kuyaachia maeneo yote ambayo alikuwa anashikilia yeye. Ndio mwisho wa siku kisiwa hicho kikawa sasa kipo chini ya nani? Chini ya Marekani na Uingereza. Sasa hoja ni kwamba Mwakilembe na watu wengine wote wana IBM Channel mnaotusikiza ni kwamba Mchina asiwe mtu ambaye analalamika. Cha msingi nataka kwamba Mchina awe ni mtu ambaye wa kuchukua hatua zaidi na kupunguza malalamiko, kwa sababu Marekani sio mtu wa kumchekea chekea kama unavyofikiria. Na tulifikiri labda China amejifunza kutoka kile ambacho kinaendelea Ukraine, sababu Mchina atakuwa ajifunze kwa jinsi Urusi anavyodeal na Marekani. Mchina atakuwa ajifunze kwa jinsi Urusi anavyopambana na Marekani. Sasa cha ajabu ni kwamba yeye anachokifanya ni kwamba unakuta yeye Mchina analemba lemba, anamlegezea legezea. Marekani sio mtu wa kumlegezea legezea, ni mtu wa kupambana naye kwa uamue moja, ama kupoteza ama kupata, kuamue moja lawama ama fedhea. Uone kwamba Urusi alichokifanya. Urusi yeye alivyoona ujinga ujinga 2018 akachukua Ukraine, akachukua Crimea. Amechukua Crimea kimabavu, lakini alijua wazi kwamba akichukua Crimea atalaumiwa na Umoja wa Kimataifa, atawekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, na akachukua Crimea na Marekani akawekewa vikwazo Urusi. Lakini sasa hivi Crimea sasa hivi iko chini ya Urusi. Crimea iko chini ya Urusi. Haya, angalia pia vile vile Urusi huyu mwaka 2008 tu akavamia Georgia, akapiga Georgia, akachukua juu jimbo la Transnistria, akalichukua jimbo sasa hivi liko chini ya Urusi. Haya, Urusi huyu huyu ana jimbo pia liko nchini Moldova ambayo ni sehemu pia Urusi. Urusi huyu mwaka 1996 alichukua nchi ya nini, nchi gani ile, Chechnya. Alivamia Chechnya na akachukua. Sasa hivi Chechnya iko sehemu Urusi. Kwa hiyo tulifikiri kwamba labda Urusi, tulifikiri kwamba labda China imejifunza kutokana na jinsi Urusi anavyofanya mambo yake dhidi ya Marekani. Sababu kia hivyo ni kwamba mataifa kama Marekani ongeza sio mataifa ya kuachekea chekea. Kama una uwezo uamue moja, uamue kuingia naye vitani. Kwa Mchina amefedhesha kwa kweli. Yeye taifa kubwa lenye nguvu duniani, yeye taifa kubwa lenye uchumi duniani, taifa kubwa lenye teknolojia duniani, taifa kubwa lenye uchumi mkubwa, lenye bajeti kubwa ya ulinzi duniani, taifa kubwa lenye ushawishi mkubwa duniani, taifa kubwa lenye kiongozi imara na bora zaidi duniani, taifa ambalo sasa hivi ndio linajenga dunia, taifa ambalo linailisha. Hatukutegemea kama China angekuwa ni mtu ambaye wa kulalamika lalamika. Hatukutegemea kabisa. Hatukutegemea kabisa. Sasa cha ajabu ni kwamba Mchina amekuwa mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kulialia kweli. Kweli Mwakilembe, Mchina ni mtu wa kulialia, analalamika kwamba eti drone yake imelipuliwa. Na juzi kidogo kweli drone ya China imelipuliwa. Umeona Taiwan anavyojiamini. Taiwan anajiamini sana. Anajiamini sababu ana silaha, ana support ya Marekani. Taiwan amethubutu kulipua ndege ama drone ya kijasusi ya China. Amethubutu kuilipua. Ni hatari sana Mwakilembe. Amethubutu. Sasa ukiangalia Marekani yeye na China yeye amekaa tu. Aitishia kwamba angechukua hatua kali. Angechukua hatua kali dhidi ya Nancy Pelosi kuingia pale Pale Taiwan, akapiga biti kwamba akiingia tutachukua hatua madhubuti. China akatishia kwamba kuvamia Taiwan, kushambulia Taiwan, akatishia kushambulia ndege za Marekani, akatishia kwamba Nancy Pelosi akifika hapa ataanzisha vurugu, lakini mwisho wa siku imekuwaje? Mwisho wa siku imekuwaje? Kwa kumbe China ni mkwara tu, lakini sasa tunataka China aonyeshe kwamba ajifunze Marekani sio mtu wa kumchekea chekea, achukue hatua, la sivyo kisiwa cha Taiwani atakipoteza, la sivyo kisiwa cha Taiwani atakipoteza na asikipate kamwe. Na ni wazi kwamba Mwakilembe, ukiangalia ni kwamba sasa hivi Marekani amepeleka ndege hatari sana nchini Australia. Ndege za F-35 na B2 zimeenda pale, ziko manuali za kijeshi hatari sana ziko pale, wako makomando wa Marekani wako nchini Taiwani, kuna kila aina ya ulinzi uko pale Marekani. Sasa Mchina manake mpaka sasa hivi anasema kwamba hawezi kuvamia. Sasa hatujui anaogopa uchumi wako utakufa, hatujui anaogopa nini. Kwa Mwakilembe, yangu tu ni hayo, na wana IBM Channel niseme tu asanteni sana. Yangu ilikuwa ni hayo tu, hayo ni maoni yangu mimi, na mimi ni Mpoki nani Buya Kamina Mwandagasa.